Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho leo ANJELLA, bibi ANJELLA, tunafahamu kabisa kwamba huyu ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika lebo ya Konde Gang kwa muda mrefu sana, na ndio lebo ambayo imemuintroduce kwa mashabiki mara tu baada ya HARMONIZE kuvutiwa na kipaji ambacho yuko nacho na kuamua kumsupport. Hapa tunamzungumzia bibi ANJELLA the Black Queen. Bwana ANJELLA tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasichana ambao wana vipaji na hivi karibuni amekuwa akitrend sana. Amekuwa akitrend sana katika media tofauti tofauti, lakini pia kutokana na issue ambazo au matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika career yake ya muziki back to back. Kama unakumbuka ni kwamba tukio la kwanza kabisa ambalo lilitrend kumhusu ANJELLA ni issue ya yeye kukabidhiwa gari na Zuchu baada ya kwenda katika kipindi cha Lavidavi akiwa amechelewa, ambapo Diva akamshauri kwamba mcheki Zuchu, Zuchu anaweza akamsupport kivyovyote vile, na of course Zuchu kweli akazingatia hilo na akamnunulia gari aina ya Subaru Impreza. Sasa baada ya ANJELLA kununuliwa Subaru bwana, ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilitrend sana na wadau wengi sana wakawa wanahisi kwamba hapa sasa kama WCB wameanza kumsupport ANJELLA like this, it means kwamba kuna possibility ANJELLA akapata fursa ya kusainiwa katika lebo hiyo ya WCB. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa tetesi za awali kabisa ambazo zilifanya ANJELLA akatrend sana, ni issue ya kupewa gari, watu wakahisi kwamba anawekwa karibu na lebo na anaweza kusainiwa anytime. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba tukaja tukashuhudia tena issue nyingine iliyokuja kutrend kumhusu ANJELLA ni suala la yeye kupata nafasi ya kwenda kuperform katika jukwaa la Nandy Festival, na kweli amefanya hivyo siku ya Jumamosi jana. Nandy Festival ilikuwa ina happen pande za Kigoma, na of course ANJELLA ni miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kwenda kuperform katika stage ya Nandy Festival. Lakini pia tunakumbuka kwamba alishawahi kutangazwa pia kama msanii ambaye ataperform katika jukwaa la Wasafi Festival ambao linaanza karibuni mwishoni au katikati ya mwezi huu wa 9. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, na katika picha ambazo ameziposti hivi karibuni ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana, kuna picha mojawapo hapa imeshtua sana watu. Umeona bwana, kuna picha moja hapa imepigwa ya ANJELLA imeshtua watu wengi sana na imefanya watu wawe katika hali ya sintofahamu, kutokuelewa kwamba nini kinaendelea, nini kimejiri, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bibi ANJELLA bwana, of course alishawahi kuzungumzaga before, kabla hata hajapewa gari na Zuchu, alishawahi kusemaga, kulikuwa kuna hizi habari zilisambaa ikidaiwa kwamba ANJELLA ni mjamzito. Umeona bwana eh? Sasa tokea tusikie kwamba ANJELLA ni mjamzito bwana, tukaanza kumuona katika matukio tofauti tofauti na tumbo lake linaonekana, lakini linaonekana tu ni tumbo la kawaida la binti tu wa kawaida. Sasa watu wanajiuliza kwamba bwana, mbona ule ujauzito umeishia wapi? Sasa picha ambazo ameziposti leo huko mtandaoni katika ukurasa wake wa Instagram zimefanya watu washindwe kuelewa, yani kumekuwepo zile sintofahamu zimekuwa ni nyingi, watu wanashindwa kuelewa kwamba ni kwamba ANJELLA kweli mjamzito au la, kwa sababu picha ambazo amekuwa akiposti bwana zinaonyesha kama vile katika video ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni zinaonyesha kwamba yuko sawa tu, hana ujauzito, lakini picha ambazo tumeziona hivi karibuni ambazo amezi leo zinamuonyesha akiwa na tumbo kubwa, yani mjamzito. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni kweli mjamzito, lakini ukikutana naye live anaonekana hana tumbo, lakini picha ambayo ameposti leo na zile tetesi ambazo zilianza kusambaa awali zinaashiria kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa katika sintofahamu, wanashindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea na vitu vingine kama hivyo. So ANJELLA leo bwana ameamua kuposti hivyo na kuwachanganya tu wabongo. Ameposti picha ambayo inamuonyesha na tumbo kubwa kama mjamzito, alafu akaweka caption hapa kwamba inasomeka, ameweka caption ya emoji. Emoji tu labda emoji, kuna emoji hapa cha mtoto na nini hivyo. Sasa hii bwana imeibua maswali, mjadala umekuwa ni mkubwa, watu wamekuwa wakijiuliza sasa huyu bibie ana ujauzito kweli au anatufanyia mambo ya kiki? Na kama kweli ana ujauzito, huu ujauzito utakuwa wa nani? Kwa sababu hapo awali kuna habari nyingi sana zimeisha trendi kuhusiana na kwamba ANJELLA amepewa ujauzito. Kila mtu alikuwa anazungumza kwa upande wake na wanaume tofauti tofauti. Kuna watu walishawahi kuzungumza wakidai kwamba ujauzito ni wa HARMONIZE. Kuna wadau wengine wakasema kwamba ujauzito bwana ni wa DULA MAKABILA. Kuna wengine wanasema kwamba ANJELLA na bebe wake ambaye alimuonga gari ambaye alipewa pale Konde Gang ndo huyo amempa ujauzito. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na majibu yake, lakini hapa kwenye comment section bwana kuna comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano mkali wenu yeye amekuja amecomment hapa ameandika kwamba hiyo ni ya Makabila, ambapo ANJELLA akaja akajibu. ANJELLA amejibu hapa akasema kwamba hajaniweka kipengele chochote cha tunzo.
Simpi mtoto ng'o. Okay, Dula Makabila juzi hapa ametoa wimbo wake wa kutoa tunzo, lakini hajamweka ANJELLA katika kipengele chochote. Kwa hiyo kwa mujibu wa ANJELLA hapa akasema amemjibu mkali wenu kwamba ampi huyo mtoto ng'o. Kwa mtu mwingine hapa amekuja Baby Mia ameandika baby mama. Kuna mtu hapa anaitwa Zuu amekuja amecomment anasema kwamba hongera kwa kujifungua. Kwa mtu hapa anaitwa Mamlicho amesema kwamba wao mashallah. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ane Nduru amesema kwamba bwana sasa mbona ukatoa mimba ya kwanza? Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hivi ANJELLA yule kiboko ya wachawi alivyokuombea ukaanguka, alikusukuma au ni uzito wa zile hela alizokupatia? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hiyo mimba mara ipo mara haipo, tunashindwa kuelewa. Umeona bwana, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumza kwamba ilikuwa kama vile imeibua controversy, kwamba watu hawaelewi kwamba ana ujauzito au la. Mara anaonekana na ujauzito, mara anaposti picha akiwa na tumbo, mara tunamuona akiwa na perform hana tumbo. Yani mambo yamekuwa ni mengi. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Bai Migbo amesema kwamba bwana, kiukweli huyu ANJELLA anatuchanganya. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mshaanza gubu. Kwa sababu bwana, sasa ndio hapo sasa, au akiwa kwenye show anaitunza sehemu alafu akitoka kwenye show ndo anakuwa nayo hiyo mimba. Kuna watu hapo wanauliza, kwa sababu hii ni kwamba anaonekanaga mara nyingi kwenye show akiwa yuko poa tu, wala hana tumbo kubwa kama vile kuonyesha kwamba ana ujauzito. Kuna mtu akisema yani huyu bibi ameamua tu kutuchanganya wambea. Kwa mtu anasema kwamba mimba yako nzuri sana kwenye festival unaiacha tu nyumbani mwaya. Kwa mtu hapa anaitwa Beatrice amekuja kucomment hivyo. Umeona ameandika kwamba mimba yake ni nzuri kwa sababu akiwa kwenye festival anaiacha nyumbani. Umeona, hicho ndio kitu ambacho wadau wamekizungumza. Ni kwamba jana tu Jumamosi ni kwamba ANJELLA alikuwa on stage ana perform katika jukwaa la Nandy Festival na alikuwa anaonekana hana mimba. Sasa issue ya kuonekana tena leo hii ana mimba ni kitu ambacho kiukweli kimefanya wadau wengi sana wamebaki mdomo wazi, wanashindwa kuelewa yani which is which. Umeona bwana? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutafuatilia zaidi hii issue kama ni kweli ana mimba, ni kwamba amejifungua au ni mambo tu ya kiki ameamua kuwachanganya wadau ambao wanamfuatilia huko mitandaoni. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kumhusu ANJELLA, mara anaonekana na mimba mara hana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.